Mwanafamilia wa Shamba Hub, tunaendelea kukuletea makala mbalimbali na vipindi vya kilimo na ufugaji kutokea katika maonyesho haya ya Nane Nane. Leo ikiwa ni siku nyingine, tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wadau mbalimbali katika maonyesho haya, na leo tuko na wadau kutoka Chuo cha Kilimo na Kituo cha Uhaulishaji wa Teknolojia Bora za Kilimo kwa Mkulima Uyole Mbeya, MATI hawa, na tuko hapa na ndugu yetu Frank ambaye yeye atakuja kutuelezea namna ambavyo tuna uwezo wa kulima kilimo cha bustani kwa aina mbalimbali za mboga kama unavyoona hapa. Tuna spinach, tuna kabichi, tuna vitunguu na vitu vingine vingi, lakini pia bila kusahau na karoti. Bwana, karibu na tueleze namna ambavyo nyinyi kama Chuo cha Kilimo mmekuja hapa katika Nane Nane, lakini pia huduma ambayo mmekuja kuzitoa ni zipi hasa?
Sisi ni wataalamu kutoka Chuo cha Kilimo Uyole. Kama unavyojua, kipindi hiki ni kipindi cha sikukuu za wakulima. Wakulima katika kipindi hiki wanapenda kuja kujifunza njia mbalimbali ambazo wanaweza wakazifanya kuzalisha mazao aidha kwa chakula au kwa biashara. Kama unavyoonyesha vipando vyetu hapa, tuna mazao mbalimbali. Tuna vitunguu, vitunguu maji, tuna vitunguu majani, tuna cabbage, tuna broccoli, tuna cauliflower, kuna beetroot, kuna karoti nyeupe, kuna hizi karoti za kawaida, tuna spinach, tuna Chinese ziko pale.
Karoti nyeupe ni
Hii karoti nyeupe.
hizi ni karoti?
Karoti nyeupe.
Aha. Yeah. I see.
Karoti nyeupe. Lakini hii unaweza ukala hiyo stem huko chini, lakini vile vile kuna haya majani tunachuma, tunakula kama mboga za kawaida.
Oh. Tofauti na hii majani yake hatuli.
Hii hatuli majani yake, lakini kama una mifugo kama nguruwe, sungura, unakata haya majani wanakula, hata ng'ombe wanakula tu vizuri.
Hii. Aha.
Ndio.
Sasa tuanze kuzungumzia kuhusiana na hizi kwanza. Kwa hiki kilimo cha bustani ambacho mmekuja kuwaonesha wakulima mbalimbali. Tuanze hapa kwa mtu asiyezifahamu hizi ni nini?
Hili tuta la kwanza hili, hizi zinaitwa spinach. Ni spinach. Hii ni mboga ya kawaida ambayo mkulima anaweza kailima kwa ajili ya mboga za nyumbani, lakini sio hivyo tu, anaweza akafanya biashara kupitia hizi hizi hapa spinach.
Aha.
Lakini si tunatoa sasa ni namna gani aweze kulima vizuri ili aweze kupata mboga za nyumbani, lakini vile vile aweze kuwauzia watu.
Oh.
Hiyo
Sawa sawa. Na upandaji wake upoje hasa tukianzia hapo hizi kama spinach?
hizi hapo unavyoziona, kwanza tunaanzia kwenye kitalu kule, ndo tunakuja kwenye tuta kama hivi. Cha kwanza kabisa unaenda dukani unatafuta mbegu. Zile mbegu zinakuwa ni punje ndogo ndogo sana. Unazianzishia, unazioteshea kwenye kitalu. Baada ya mwezi mmoja zinakuwa zimefikia ile stage ya kuzipeleka shambani kutoka kwenye kitalu. Unazileta kwenye kitalu ambacho umekiandaa vizuri. Kitalu unachokiandaa hakikisha kwanza kina rutuba ya kutosha. Kuna vitalu vingine unaweza ukawa umelima eneo hilo mara nyingi, lakini kama una mifugo kama kuku, ng'ombe, mbuzi, hawa wanatoaga zile samadi. Sasa eneo kama halina rutuba kwenye udongo humo, lazima umwage zile samadi, lakini samadi zenyewe ziwe ni zile zimevunda. Sawa? Usichukue ile fresh, tunachukua zile ambazo zimevunda kama zimeharibika fulani.
Kama zimeharibika fulani hivi.
Kwa nini tunachukua zile? Tunachukua zile kwa sababu zinakuwa zimeoza. Uozaji wake ule unatoa viinilishi au virutubisho ambavyo ni vya msingi kwa nani? Kwa mmea ili uweze kukua.
Aha.
Sawa eh? Na hizi
Na prosesi hiyo unaweza kutumia pia kwa zote hizi?
kwa zote hizi kasoro kwenye nini? Kwenye hizi karoti. Kwenye karoti tu hizi hapa. Hizi tunapanda moja kwa moja. Unachukua zile punje za mbegu unakuja kuzimwaga humu moja kwa moja.
Unamwaga moja kwa moja.
Lakini kwa mboga kama hizo hapo zote tunafanya hiyo process.
Na tuzungumzie sasa tukishamaliza kupanda taratibu zingine ni zipi hasa zinazofuata
Ukishamaliza kupanda, kwanza kabla hujaja kupanda, hakikisha eneo lako lina unyevunyevu wa kutosha. Kumbuka hii nani tumesema unaanzishia kwenye nini? Kwenye kitalu kule.
kwenye kitalu nyumba?
Kutoka kwenye kitalu kuja huku, lile eneo lazima liwe na unyevunyevu wa kutosha. Kwa mfano kama sisi hapa tulipanda kipindi cha kiangazi, Tulichofanya kabla hatujaja kupanda, tukaandaa eneo. Baada ya kuandaa eneo, tukatengeneza tuta kama unavyoliona. Tulivyotengeneza tuta, tukaja tukamwaga masamadi kwenye mashimo. Sasa unachimba shimo, unaweka samadi. Kabla hujaja kupanda, unamwagilia ile samadi ili pale pawe na nini, na unyevunyevu. Baada ya kuhakikisha kwamba pana unyevunyevu, unakuja na ule mche unaupanda. Lakini kuna sheria zingine zile za kuutunza huo mmea kila siku. Tunashauri kwamba kama ni kipindi cha kiangazi, asubuhi unakuja kumwagilia kabla jua halijachomoza, na jioni vile unakuja kumwagilia. Kwa nini tunamwagilia asubuhi na jioni? Kwa sababu jua linakuwa sio kali, kwa hiyo upotevu wa maji unakuwa sio mkubwa kuliko yule ambaye anamwagilia mchana.
Unakuwa mdogo.
Atamwagilia tu maji yanapotea hapo hapo, lakini jioni na asubuhi ukimwagilia maji yanakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo yale maji yatausaidia mmea kupata maji ya kutosha.
Aha. Sawa.
Lakini kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea. Ukishapanda utaanza kuliangalia shamba. Kuna issue za kupalilia, kuna issue za kuweka mbolea hapo lazima uzifanye. Kwa mfano utagunduaje sasa halina mbolea ya kutosha? Unaangalia kama linakuwa kama linadumaa, kuna mbolea itabidi uziongezee. Kwa mfano kama hizi tunachuma majani, si ndio? Tunachuma majani. Kuna mbolea ambazo ili majani yawe vizuri unaweza ukaziwekea hapo. Sawa, kuna SCA na urea unaweza ukaweka ambazo zinasaidia kuleta majani mazuri kwenye mmea wako. Lakini kuna issue nyingine, kupalilia. Kwa mfano kuna magugu hayo hapo yakiota. Magugu kumbuka ni kiumbe hai kama lile jani ulilolipanda pale.
Kama wewe mmea.
Kama ni mbolea, gugu litakula mbolea na ule mmea umepanda utakula nini? Mbolea.
Mbolea utashare.
Kwa hiyo ukiacha vyote vikawa hapo, vinafanya competition au ushindani wa viinilishi ambavyo viko kwenye ile mbolea. Kwa hiyo ndio maana ili upate mboga ambayo iko vizuri, tunatoa majani ili huu mmea upate mbolea ile peke yake bila competition ya aina yoyote.
Spinach.
Hii spinach.
Aha.
Lakini kuna cha mwisho cha kuongezea, issue ya wadudu. Utakuja kuangalia kama kuna saini ya magonjwa au wadudu, lazima uje upige dawa humu. Ingawa zao hili alishambuliwi sana na wadudu kama ile pale, kama hiyo Chinese.
Na wadudu. Kama hizi. Na dawa zake mara nyingi zinakuwa ni aina gani?
Dawa hapa zipo za aina nyingi, lakini mara nyingi tunashauri ukiona kuna saini ya wadudu kabisa wameanza kula kula na umewaona, tunaweza kushauri upige dawa moja ambayo tunaitwa ni nani, ni contact. Kama wanaonekana, dawa tunayoita contact au ile inayogusa ni dawa fulani ambayo tunapiga pale mdudu anapoonekana, imuue pale pale. Lakini kama uliona tu lakini hujamuona mdudu ila alipita, tunahisi kwamba wakati mwingine yule mdudu anaweza kaja. Kuna dawa tunaita systemic, ni zile dawa ambazo ukipiga
Mnajihami. Mnajihami hapo.
zile dawa ambazo tukipiga inaingia kwenye seli za mmea moja kwa moja. Kwa hiyo mdudu hata akaenda huko akarudi aje yale hapa, kwa sababu tayari imeingia kwenye mmea, kila anakufa.
Okay.
Sawa, ndio hizo dawa.
Na hizo dawa hazina madhara kwa binadamu?
Lakini kuna muda ambao lile kopo la dawa limewekwa pale lebo, inabidi uisome. Ukitoka kupiga kama leo, atakwambia labda hii mboga itabidi uichume muda fulani hivi, wiki, siku 14.
Wiki. Lakini sasa wafanyabiashara wanasubiri hicho,
Ndio hiyo changamoto sasa mzee inayokuwepo. Mtu anataka hela anachuma tu, lakini ajali afya ya mtu anayeenda kuitumia.
ndio maana tunazulika
Yaani maelekezo kwenye zile lebo ni za msingi sana. Ila sasa kama alivyozungumzia mzee wangu, kuna watu sio waaminifu,
Mzee na wafanya biashara wanawaza pesa.
hata maziwa hata kawawa.
anawaza pesa, lakini hii ni hatari kwa afya ya binadamu.
Ni hoja, yeah.
Sasa kama unajali tu pesa, ujali afya za wale watu.
Naam. Ni hoja ya msingi ambayo ameitoa mzee hapa. Kwa wafanyabiashara wengi wamekuwa wafuate yale maelekezo kwamba wanaweka dawa, dawa inamwambia kwamba ili zianze kutumika kwa binadamu ichukue wiki 2 au wiki 1, lakini yeye anaona pesa zitanipita, anakimbizana na soko, anazichuma kabla ile siku, mwisho wa siku inakuja.
Sasa wewe nao wataalamu, kwa mfano za tunaongelea hii ni spinach, lakini kwenye mchicha unakomaa baada ya siku 28 au mwezi mmoja.
Spinach. Au mwezi mmoja.
Sasa we dawa umepewa upige, ina expire kwamba ianze kutumika wiki moja, siku 7, zao linakwenda haraka, mtu huyu atasubiri huo muda? Kwa hiyo wataalamu hapo wana kazi hapo.
Ndo changamoto ilipo, ndo changamoto.
Naam.
Na kingine kinachotukumba unajua ni nini? Ile kutokwenda mara kwa mara shambani kuangalia. Lakini kama unalitembelea shamba muda wote, Hizo nani unaweza ukakwepana nazo. Kwa sababu gani? Unapoenda shambani lazima unalikagua zao linaendeleaje. Lakini sasa unakuta umeenda leo na zao limefikia ile stage ya kulichuma na wadudu wapo mle, unataka upige muda huo na ukawauzia wakulima, hapo utawaua tu. Ndio changamoto. Sisi tunalima tunakaa mjini, shamba liko kule vijijini.
Sasa tuje hapa na sisi tuongelee kabisa hapa. Hebu tuelezee hizi ni Chinese za aina gani na tueleze vitu vichache ili twende mbele.
Hii ni Chinese. Chinese hii inaitwa ni Chinese hybrid ambao ni Kidali F1. Hii Chinese yenyewe ni tofauti na zile zingine ulizozizoea, na hisi hata muonekano wake unauona hapa ni tofauti na zile zingine. Yenyewe ukiishika hivi inakuwa kama ina miba miba fulani, lakini ile ya kienyeji yenyewe inakuwa ni soft. Hii faida ya hii unachuma muda mrefu, inakuwa kama mwisho wa siku inavyoelekea kuna nini kukomaa, inafunga kama cabbage. Lakini ile nyingine ya kienyeji ile inavyoelekea kukomaa inatoa maua, inatoa na mbegu mwisho wa siku.
Kwa hiyo hapa imeshakomaa hii.
Yaani sasa hivi hapa ipo tayari kwa kuchumwa.
Ndio.
Ipo tayari kwa kuchumwa, lakini
Na taratibu zake ni kama
taratibu zake ni kama zile kule tu. Eneo hakikisha lina unyevunyevu, lina rutuba ya kutosha. Kama tumesema ni eneo ulikuwa unalima mara kwa mara, kumbuka eneo unapolilima mara kwa mara linapoteza mbolea. Sasa kama una mifugo nyumbani lazima uongezee nini? Yale masamadi. Lakini kumbuka sasa uchukue zile samadi ambazo zimeoza. Zile ndo zina release zile nutrients haraka. Tofauti na ile umetoka kwa ng'ombe umeichukua tu, yani unaiweka. Kwa mwaka huo haitakupa matokeo mazuri. Utaanza kuona matokeo mwaka unaokuja, mwaka wa mbele.
mwakani.
Sawa?
Aha. Na tuje huku katika carrot sasa. Carrot na carrot.
Hii ni karoti ile ya kawaida ile.
Hii karoti nyeupe.
Hii karoti nyeupe.
Hebu tueleze kuna tofauti yoyote?
Tofauti ipo. Ile pale karoti ile pale sifa yake kubwa ni kwa ajili ya kusafisha nini? Macho.
Macho.
Wale wenye tatizo la macho, kama macho labda yanauma au yana ule udhaifu sijui wa kuona mbali, kuona karibu, wanashauri sana ukienda kwa madaktari utumie karoti zile pale za njano zile.
Tumia karoti ya za njano.
Lakini hii hapa ni multipurpose. Hii hapa unaweza ukala karoti hii hapa tunaita karoti nyeupe.
Hapo kubwa kweli kweli.
Ni kubwa sana. Hii hapa unaweza ukatumia sehemu zote mbili. Unaweza ukatumia kwenye stem kule chini, lakini unavuna na majani. Ila hii kazi yake kubwa ni kwa ajili ya wale watu wenye pressure, wale wenye damu za kupanda na kushuka. Inasaidia kusolve tatizo kama hilo hapo. Lakini wale wenye shida kwenye joint humu inasaidia kusolve hayo matatizo.
Joint
Hata ukienda kwa madaktari kule watakwambia utumie hizi karoti nyeupe hizi kwa ajili ya kusolve matatizo kama hayo. Lakini ukija kwenye majani hayo huku unakula tu kama mboga, unakatakata kama hizi hapo, unapika tu
Kama Chinese, kama mchicha, kama nini.
kama kawaida.
Turudi hapa sasa katika vitunguu vya majani, vitunguu majani.
Hivi vinaitwa vitunguu majani. Hivi vitunguu vyenyewe havitengenezi kiazi kule chini au balbu. Tunachovuna hapa ni majani tu.
Hamna kiazi chini huko.
Hakuna kiazi chini kule, kule ni mizizi tu, tofauti na kile kule. Kwa hiyo hiki kinaitwa kitunguu majani. Kwa hiyo tunachovuna ni haya majani, lakini taste au ladha iko sawa na vitunguu vingine, vitunguu maji vile kule.
Vitunguu.
Lakini hapa tunachovuna ni majani tu.
Sawa sawa. Mtazamaji, hapa tunakueleza kwa haraka haraka ili uweze kufahamu vitu vingi kwa wakati mmoja, hasa kuhusiana na kilimo cha bustani. Hizi nazo ni nini?
Hizi ni beetroot
Ambapo nazo zinakuwa taratibu zake zipi hasa?
za kupanda. Hiki chenyewe tunapandaga mbegu, zile mbegu zake kabisa. Lakini unaweza ukaziotesha kwa namna mbili. Unaweza ukaanzishia mbegu kwenye kitalu au unaweza ukapanda moja kwa moja kwenye nini? Kwenye tuta kama hivi. Na yenyewe inakubalika. Lakini tunachovuna hapa ni nani? Majani haya pia tunakula kama mboga.
Ndio.
Lakini tunachovuna sana kitu ambacho ni target, yani chenye lengo, ni hiki kiazi huku chini.
Kiasi chake. Wanaita viazi damu.
Viazi damu. Sasa kazi ya hii ni kuongeza damu mwilini. Kama watu wanapungukiwa na damu mwilini, wanashauriwa wakienda kwa madaktari watumie hivi. Lakini sio hivyo tu, mwingine ana damu ya kutosha ila anapenda kutengeneza zile juice. Wanatengeneza juice kwa ajili ya kurefresh.
Ndio.
Ila kwa upande wa afya ni kwa ajili ya
Naam. Na hapa
hizi hapa ni cauliflower.
Zile ambazo zinakuja zinazaa juu afu inakuwa kama nyeupe fulani hivi.
Zinafunga hivi, hata hapa zinaonekana zimeanza kufunga humu ndani.
Nazo hizi huwa zina
Si unaona?
Naam. Nazo hizi huwa zinakuwa taratibu zake zipoje?
Yaani hizi taratibu zake ni kama nani, ni kama unavyoanzisha kitalu cha cabbage. Taratibu ni zile zile, lakini tofauti ni kwamba hii unakula sehemu mbili. Sawa? Unakula hiki kitu cheupe ambacho nimekunania hapo, unakatia katia kwenye nyama inakuwa kama kiungo ulichokiona hapo, lakini vile vile unaweza kula majani yake, ni matamu sana haya, tunakula na majani. Taratibu ni kama zile kwenye cabbage, unaanzisha kwenye kitalu ndo unakuja kwenye tuta ambalo unataka upande, ndo unaipanda hii.
Sawa. Kwa hiyo hizi ni nyeupe, hizi za kijani.
Hizo za kijani hapo
Hii na hii tofauti, licha ya kwamba kama zinafanana hivi
ni tofauti. Ila zote tunakula sehemu zote mbili, tunakula hapa na majani vile vile.
na majani. Sawa.
Zina faida nzuri sana kwa wakulima. Kwa mfano kama moja hii unakuta hii moja ikijaa hapo unakuta unauza 2000, 1500, 1000 hizi hapa. Sasa kwa mkulima kama leo akija kujifunza hapo unamwelekeza kitu kama hicho, uzuri wake hizi hazina nani, hazina usumbufu mkubwa wa kuandaa kitalu nyumbani kama una eneo lako.
Ila sasa
Naziandaa tu na wauzia watu wananunua.
Naam. Mtazamaji, leo tuko katika Nane Nane, kwa hiyo tunakupa ile rasharasha, lakini mengi zaidi tutaendelea kutengeneza makala mbalimbali kimoja baada ya kingine, tukielezea kwa kina zaidi kuhusiana na namna gani ya kulima, kitu ambacho unahitaji kujua hapa. Tuje hapa sasa.
Hizi ni kabechi nyekundu. Process za uandaaji ni sawa na zile kabechi za kijani. Lakini nani hizi zimeletwa mahususi kwa ajili ya wale watu ambao wanasumbuliwa na damu. Kazi yake ni kuongeza damu mwilini.
Damu mwilini.
Ila management na nani zote zingine ni sawa na hizo kabechi za kawaida.
Aha. Na hizi ni kabichi tunazijua wote.
Hizi ni kabechi zile za kawaida ambazo tumezizoea kila siku. Labda kama una swali tofauti na hapo, labda kwenye kabechi kama una swali.
Hapana, labda tuje tu tuzungumze hapa, tumalize hapa. So vile vitunguu watu wanavifahamu, pale mchicha na vitu vingine, labda tumalize tu hapa. Kwa mtu ambaye anahitaji leo hii kuja kujifunza, either hapa Nane Nane au afike chuoni, una kipi hasa cha kumwambia wewe kama miongoni mwa wataalamu wa kilimo hiki cha bustani? Tunazungumzia mboga mboga.
Ya, ni vizuri mi kama mtaalamu namshauri mkulima aje atembelee banda letu hapa, atajifunza vitu vingi, kwa sababu kama unavyojua kilimo sasa hivi ni tunasema ni 80% ya Watanzania wamejiajiri huko. Sasa watu walio wengi hawajui kukitumia kilimo vizuri, lakini sisi kama wataalamu unamwelekeza mkulima alime kilimo kwa ajili ya chakula, lakini na biashara pia. Sasa kupitia hili eneo letu unaweza kumfundisha mkulima. Kwa mfano, kabichi moja kama hii hapo, unaiona hii. Hii ikikomaa vizuri, ukiipeleka sokoni unauza 2000 mpaka 1500. Hiyo ni moja tu. Je, kwenye tuta hili ziko ngapi hapa?
Yeah.
Au eneo lote hili ziko ngapi? Kwa hiyo ni hela nyingi ambayo anaweza kaitengeneza imsaidie hizo kusomesha watoto au kujenga nyumba na kununua viwanja au kufanya mambo mengine ambayo ni ya msingi zaidi, lakini kupitia kilimo hiki hiki. Kwa hiyo si wakija hapa tunaelekeza kwamba kilimo ni ajira afu kilimo ni uchumi vile vile. Anaweza kujifunza vitu vyote hivyo. Kuna mwingine hapendi kulima hivi kwa sababu tuna vitu vingi vingi, anaweza kachagua alime zile pale broccoli, cauliflower, alime vitunguu, alime Chinese, itategemeana na yeye anataka alime nini. Kwa hiyo anachagua kimoja hapo, sio lazima alime vyote.
Aha.
Anachagua kile ambacho yeye kwake ni rahisi na anaweza kukifanya. Kwa hiyo tunamuelekeza vitu kama hivyo.
Ni Frank Clemens huyo, mtaalamu na mshauri pia wa masuala ya kilimo. Hapa leo tumezungumzia kuhusiana na kilimo cha bustani. Tumeangalia hapa Chinese, cabbage, vitunguu na vitu vingine vingi. Tuko hapa katika maonyesho ya Nane Nane kukuletea makala mbalimbali za kilimo na ufugaji. Mimi ni Sauti Biego, nilikuwa naye hapa Frank Clemens katika kueleza mbinu mbalimbali za kitaalam kuhusiana na kilimo hiki. Nikwambie tu ya kwamba hapa tulikuwa tunafanya rasha rasha kwa sababu ni maonesho, lakini tutakuwa tukikuletea makala kwa kina kuhusu zao moja mpaka lingine, namna ya kuanzia kwenye kitaru, shambani, madawa, uvunaji na vitu vingine. Hivi sasa tunakusisitiza au tunasisitiza watu kulima kilimo biashara, tuache kilimo cha mazoea, na hii ni miongoni mwa njia mbalimbali za kulima kilimo cha biashara. Hatuna la ziada kwa siku hii ya leo, tuendelea kukuletea makala mbalimbali za kilimo. Bwana, shukrani sana.
Asante sana kiongozi.
Asante sana.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Asante.
Sasa Fredi,